Ndio maana Paulo akaandika kwa Korinto ile ya pili 1:20, katika Bwana ahadi zote kwake ni ndio na amina. That's what he wrote. Ndicho Paulo alichoandika kwa Korinto, yaani ahadi zote kwa Bwana ni ndio. Huwa ninasikitika naposikia watu wanasema kuna kusubiri, kuna hapana. Sikiliza ndugu zangu, ahadi zote za Mungu kwake yeye ni ndio. Shida ni moja, tunataka ajibu tunavyoona sisi. Kwa hiyo kama hujawa mjamzito hajajibu, maana kwako ili Mungu ajibu ni ujauzito, ili ajibu nipate kile kitu niliyokuwa naomba. Unasahau da, tuna majibu mengi. Moto haukuwaramba wale vijana watatu, ndio haya tunazokuta. Danieli hakuliwa na simba, lakini unasahau Yohana alichinjwa kichwa gerezani. Sijui kwa nini watu wendi upande huo. Mitume wote waliuawa kasoro mmoja ambaye alikufa kwa uzee, Yohana. Lakini kwa nini hatuendi kule? Tunawapa watu fake faith, imani batili ambayo ni just one part of it. Hatutaki kuwapa upande wa pili kwamba waliumizwa kwenye Hebrews 11, waliumizwa, waliuawa, walivishwa ngozi za kondoo, walikutana makali ya upanga, kutana makali ya moto. We don't take them that side. Kwa nini tunafanya ukatili wa namna hiyo? Kwamba imani ni ushindi. Ushindi maana yake nini? Kwamba niko hai, kwamba Mungu anaingilia kati, kwamba ananichukulia ama amekaa kimya, nitabaki kuwa, maana ahadi zake ni ndio na ni amina. Kwa nini hatuambii vijana ukweli wowote? Kwa nini hatuambii? Tunasoma juu ya kina John Huss, tunasoma juu ya kina Jerome ambao walichwashwa moto, wamefungwa kwenye mti, moto unawaka, wanaimba, wanaona tu sweti zao wakiwa na uso uliotulia, nyimbo tu zinaimba mpaka moto unapomaliza maisha yao. Hatuambii ukweli huo kwamba faith can take you that far. Imani inaweza kupeleka mpaka pale na bado ukawa faithful. Tunaishi kipindi cha hatari, kinahitaji imani na sio nadharia, kwa sababu Mungu ni wa kweli na sisi ndio mashahidi. Wajue kama Mungu akikaa kimya haimaanishi kwamba wameshindwa. Yaani hapo ukienda kaburini, Yesu anasema nendo waambie nazo funguo za mauti na kuzimu. Tell them the truth. Imani inaweza kupeleka gerezani, inaweza ikakupeleka kaburini, lakini katika yote hayo remain faithful unto death. Ndicho alichosema kwenye wakati ule wa kanisa lile la Smirna kwenye ile Ufunuo 2:10, uwe mwaminifu mpaka upande cheo. Na ndio maana wanenaji wenzangu wanaosema binti, ukiwa mwaminifu lazima utaolewa, hiyo ni fungu lipi? Mniambie fungu lipi la Biblia? Binti amekuwa mwaminifu, wanaolewa wengine tu. Ni kama anapigwa kanzu, mpira unatoa upande ule. Tena ambao wameshachomoa injini pastor. Hatuwezi kujua ni made of Japan ama imetoka England. Lakini wanavaa shera, ana mere. Bibi harusi ana meremeta. Yule binti mwaminifu anasubiri haji. Wakija ni wale ambao sifungiwa ni asiamini, wale ambao wanajirusha kila viwanja kwenye taa za njano na nyekundu, walishafanya hiki na kile, wamekarabati na mishono ya kutosha, wakaweka makeup, hao ndio wana machi, wavigegele vinapigwa. Sasa ukienda ukamwambia binti mwaminifu aliyoko pale, ukiwa mwaminifu utaolewa, ana kaunti miaka inaenda tu, inaenda tu, na mwisho anasema akili za kuambiwa. Kwa sababu tunawaambia kitu ambacho hakisemi kwenye Biblia. Biblia inasema uwe mwaminifu mpaka, sio mpaka ufunge ndoa. Hiyo haya haimo kwenye Biblia. Ni sawa na ile wanasema ukiwa mwaminifu lazima utakuwa tajiri. Aya ipi? Mtu amekomaa hapa anarudisha zaka na sadaka, miaka inaenda, ofisi yake haijatanuka, ndio inafilisika. Akifuga kuku hivi na kile, bado mwambie atafute maarifa na nini. Wewe unamwambia ukiwa mwaminifu kuku atatotoa. Jamani, hivyo unajua huu mzaa. Kwa hiyo Yesu ndio incubator, na haja tutoleshe mayai. Hiki ndicho Yesu anataka tueleze. Be faithful unto death. Jina lake ni mwaminifu.